Swala kuja kukuta hapa tangazo na vipeperushi kwamba mwisho Jumamosi. Hivyo hilo tangazo vipeperushi vimeletwa juzi kwamba kuanzia Jumamosi magari yaelekee Mnazi Mmoja. Sasa kutokana na kero yetu sisi ya abiria, usumbufu, msongamano huo itakuwa kero kubwa sana kwetu sisi na kwa shughuli zetu. Sasa tulichokuwa nakionelea kwamba wangetupa muda ili tupate kushauriana nao, tupate kujadiliana nao, hata abiria pia nao wapate kuzoea. Lakini hili swala la kutushtukiza ghafla kwa kweli sisi litatuumiza sana na litatusababisha msongamano katika utendaji wetu wa kazi, na pia tutoenda vizuri kwenye utendaji wetu sisi wa kazi. Sasa kwa swala hili kwa muda siku tatu siku nne waliotuletea sisi, tuna imani kabisa kwa sababu sisi tuna uzoefu na daladala huko Mnazi Mmoja. Kwa hivi sasa hapatoshi, na hivi sasa wanasema tuende kule, msongamano utakuwa mkubwa na utendaji wetu wa kazi utakuwepo ni mbaya. Kwa hiyo tulikuwa tunaona kwamba hili swala kama linawezekana walisitishe, tujadiliane tena kwamba hata pale nje stendi mwanzo tulipotoka pale nje tukaingia ndani, basi bora tukae pale, tutakwenda vizuri kwenye utendaji wetu wa kazi, kati ya sisi na abiria wetu wote tutaenda sawa.
Sisi bwana, kuhusu kuhamishwa ndani bwana, sisi bado hatujalizika kutokana na hapo Mnazi penyewe hamna kituo wala nini. Umeona changamoto tunayoipata kutokana pale penyewe padogo. Yaani sio wangekuwa wangetuacha tu hapa, sisi tuendelee kufanya kazi, wakati huo wanaendelea kuangalia wao wenyewe watafanya nini. Sisi hapa tumepata tu vikaratasi tu vya pamoja, yani vikaratasi tumepewa tena jana. Hapo vikaratasi vyenyewe vimekuja hamna muhuri wala, yani hamna muhuri wowote, yani vimekuja tu vimechapishwa. Kwa hiyo hatuna uhakika kama kesho yenyewe tunaondoka au la.
Mimi swala kuhusu kuhamishwa sisi au kuondolewa huku nimelisikia juu kwa juu. Umeona eh? Tangu juzi nasikia watu wanasema kuanzia Jumamosi watu wanatakiwa humu ndani wasiingie, watu waondoke, lakini bado sijajua tunaondoka tunapelekwa wapi, umeona, na tunaondoka kwa sababu gani? Bado sijaelewa. Na hii inakuwa kama ni usumbufu kwa sababu kama watu wametolewa Kariakoo wameletwa huku stendi, alafu tena leo hii wanakuja watu tena wanatolewa. Umeona, wanakuwa kama tunahangaika, kama tunahangaishwa. Kwa sisi kwa sasa hivi tunaweza kusema kwamba sio sahihi kwa sababu kwamba hii ni sehemu iliyoandaliwa. Umeona, watu wamekaa chini, wamepanga, wameandaa sehemu hii ndo tukaletwa sisi huku. Umeona, kwa maana hiyo kama kuna kitu chochote kinaweza kutokea kuhusu sisi kuondoka huku, basi tungepangwa kwa muda mrefu.
Haya magari yakija kuhamishwa hapa, tuseme tunaenda mpaka Mnazi Mmoja, ni changamoto inakuwa ni kubwa sana kwa upande wetu sisi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali ifikirie hili swala. Kimfano kama hapa magari wa Gongo la Mboto wa Jetirumo tunapelekwa wote sehemu moja, na magari yanakopo mengi sana. Na ile sehemu ambayo tunaopelekwa.